Na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia?
Ah. Ah.
Nachoka kabisa,
No, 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 no.
najuta. Nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia?
No, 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 no.
Nachoka kabisa. Babu, babu, vipi babu kwanza?
Eh.
Mbona unalia tena? Vaa kwanza kofia yako.
Yani kofia.
Vaa.
Asante. Yani hii nyimbo inanikumbusha bali ni kuna machungu
Nini shida? Machungu ya nini tena?
ndani ya moyo miaka hiyo. Enzi, yani kipindi babu yako babako jaliwa.
Bwana, kipindi hicho.
Hizi nyimbo mimi zinanitouch, zinanige chungwa hilo, yani zinanipeni in the inside
Rangi ya chungwa hii.
No, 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 no.
Basi bwana, kwa sababu babu unalia bwana, ngoja kwanza nikubadilishie wimbo. Unaweza kuta huu wimbo umekuumiza sana moyoni.
Unanikumbusha mbali sana.
Babu bwana wewe.
Piga nyimbo nyingine yani hapo.
Mungu atakarishwe nyumbani yatoka, ukatili una nafsi una huruma, hata kwa ushairi macho nilifumba, sikutaka kuamini niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bali umenichosha, kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Iweje wewe ulojenga kwa juhudi umebomoa ile ndoto na mipango ya kufunga ndoa. Jela subiri lipone, bado naliuguza uchungu natamani upone. Jela subiri lipone, bado naliuguza. Babu, pole sana. Pole bwana babu.
Yani
Bwana nikufute machozi bwana.
mpaka kichomi. Unajua mimi na ngilimaji. Yaani mapenzi yamenipeni, yamenitachi, yani yamenisaliti.
Kweli mwenyewe naona. Yaani jinsi unavyolia hivyo mimi mwenyewe naona kabisa babu.
Yaani kama ugonjwa wangu wa zamani narudi.
Unajua mimi sikufichi, wewe unajua babu yangu. Kama mwisho wa siku unapokuja hapa kila siku mimi nafanya mazoezi afu napiga nyimbo hapo unalia, inakuwa micholesho.
Ndio. Wewe kama umenichoka niambie, umenichoka hujanichoka?
Mimi nikuchoke vipi? Wewe ndo babu yangu, lakini mimi ndo nakupanga hivyo.
Wewe mimi yani hapa.
Mimi sitaki micholesho yako ya kulia.
Sasa mimi
Yaani mimi sitaki kabisa micholesho yako ya kulia babu.
kwa mimi nimekuwa mwanamke nalia machozi nini?
Ndio we babu unalia bwana.
Wewe mimi kidume, mimi ngangali.
Mimi sasa nafanya zangu mazoezi.
Piga mimi sili. Piga tuone. Wewe mimi sili.
Mimi sitaki mambo ya kulia lia.
Yaani kwa viaje? Mimi ni kilo siniche babu. Mimi ndo nani huyo? Hivyo kama Diblo Dibala.
Napenda nipate raha nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, roho ninaumia. Napenda nipate raha nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, roho ninaumia,
Naumia.
roho ninaumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona heri leo nikuite, huenda punde roho yako ikapona, ikaja siku ukaja nipoza roho mama, roho ninaumia, ah mama, roho ninaumia, roho ninaumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, roho ninaumia.
Naumia.
Oya, oya, oya babu, babu, Mimi nimekwambieje bwana mda huu babu?
Wewe piga gitaa.
Unanikosesha stimu hapa, mimi napiga zangu gitaa hapa.
Wewe sikia, mimi nitapiga teke gitaa ila sichukulia nani wewe.
Usipige.
Fanya hivyo bwana babu, gitaa limenunua bei ili unajua.
Piga gitaa. Piga gitaa. Mimi babu yako nitakuonyesha kwa baba yako kwamba yako nimrudishe nikomtoa.
Lakini usilie basi babu. Usilie basi. Usilie bwana babu.
Piga ngoma hiyo. Yaani hapo mpaka hii pepe kako kwambia komani mpaka bushani mpaka kukuche.
Mimi napiga hapa babu, lakini usilie unajua. Ngoja.
Piga vyombo.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona heri leo nikuite.
We!
Huenda punde roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza roho mama, roho ninaumia, ah mama, moyo ninaumia.
Yaani naumia. Moyoni naumia.
Oa babu we. Ah, babu we, mimi nishakwambia bwana usilie. Unarudia tena mara ya pili hiyo babu yangu.
Sikiza, wewe piga gitaa.
Ah.
Mimi sili Mimi wewe piga.
Usilie bwana babu. Mimi unanikatisha stimu jinsi unavolia. Ah.
Mimi si babu yako, piga ngoma yani. Enzi zangu hizo. Mimi sili.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona heri leo nikuite.
Sija
Huenda punde roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza roho mama, roho ninaumia, ah mama, roho ninaumia.
yaani hapo mimi silii mjukuu wangu. Mimi silii, mimi silii.
Babu, umeona sasa mambo yako hayo babu?
Mimi silii.
Unajua unavolia hivyo babu inakuposio bwana.
Piga gitaa, mimi silii.
Mimi unanikera unajua mzee wangu unanikera bwana.
Piga gitaa, mimi silii, mimi silii. Wewe si unaona mimi silii.
Ah, babu bwana.
Kwa nini nimelia?
Mimi yani mimi mwenyewe ushaniuzi bwana babu.
Kwani mimi nimelia? Wewe piga gitaa.
Wewe unaona kabisa machozi hayo hapo bwana. Ah.
Piga gitaa basi.
Mimi babu yani bwana ndio maana mimi sipendagi kweli yani mimi nikae hapa kila siku nikifanya mazoezi hapo unanizingua tu. Ah.
Ya, sasa njoo basi kidogo.
Ah. Bwana achana mimi bwana.
Hiyo juzi gitaa. Ba mimi kwamba mimi silii.
Achana mimi babu. Babu, sikiza babu, achana mimi.
Mimi silii bwana, njoo basi.
Achana mimi. Ah.
Njoo basi nipigie kidogo, njoo.
Achana mimi. Mimi sipigi. Mimi bwana niende tu nyumbani tu bwana.
Njoo basi. Eh? Basi.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.